Tarehe 21 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Hii ni Morning Mwananchi, mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu katika kurasa za magazeti nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za awali na za mwisho. Niko na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, gubu la familia lilivyozua mauaji, mwanamke ashikiliwa kwa tuhuma za kuua mtoto wa kambo, alijaribu kuua wanawe wawili maututi akidaiwa kunywa sumu, imeandikwa hivyo, habari ya kusikitisha. Lakini NEC yajibu vikwazo vya Marekani, habari inapatikana ukurasa wa 5. Mwananchi laongoza matumizi ya Kiswahili sanifu, so tunajipongeza pia, habari nzuri kwetu. Lakini mbinu kukuepusha maradhi ya saratani na kisukari unakutana nayo hii ukurasa wa 3. TBS yaja kivingine ukaguzi wa magari. Lakini habari za kimataifa ukurasa wa 27, Biden aandika historia mpya Marekani, Trump amkwepa, imeandikwa hivyo. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani, gazeti Mwananchi, Fiston aongeza mzuka Yanga, Joe Biden azungumza vipaumbele vyake wakati akiapa, imeandikwa hivyo. Lakini ukaguzi wa magari pia ni habari mpya ambayo unaweza kukutana nayo katika ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen, na inaendelea ukurasa wa pili. Serikali pamoja na NEC imetoa majibu kuhusu vikwazo vya Marekani, ni habari unakutana nayo ukurasa wa kwanza pia gazeti Thecitizen. Michezo na burudani gazeti Mwanaspoti, huko Simba kumenoga, Chikwende Lokosa freshi, kocha fundi kuwahi kambi, imeandikwa hivyo. Lakini pia Kaze awapa jeuri mpya Yanga, Stars wapewa mchongo Chan. Leo Alhamisi saa 5 kamili za usiku Liverpool wanakutana na Burnley, ni habari ambayo pia unakutana nayo katika ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Mwanaspoti. Lakini ukurasa wa mwisho hatutoboi, Lampard anyosha mikono Chelsea ikizidi kudidimia, imeandikwa hivyo, inasikitisha. Lakini tetesi za mastaa majuu Barcelona na Liverpool bado zipo sana kwa David Alaba. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.